Mwezi mmoja baada ya mkasa wa kuporomoka kwa darasa katika shule ya msingi ya Precious Talents katika mtaa wa Dagoretti, mmoja wa manusura Alex Mutwiri ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita anaishi na mahangaiko mengi yanayotokana na majeraha aliyopata. Mutwiri amelazimika kusalia kitandani tangu mkasa huo kutokea na hawezi kujifanyia chochote huku familia yake ikitaabika kugharamia matibabu yake. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatueleza kwa kina madhila anayopitia kijana huyo.
Ni maafisa wa afya wakifungua ambulensi tayari kumsafirisha Alex Mutwiri kutoka hospitali hii ya rufaa ya Spinal Injury inayowahudumia wagonjwa walio na matatizo ya uti wa mgongo. Wazazi wake Joel Njagi na mkewe wakisimama kando tayari kwa safari ya kuelekea katika hospitali ya AIC Kijabe.
Uchungu ile mtoto amekuwa nayo kwa nyumba, tumeonelea tutafute usaidizi pande ingine, hospitali ya karibu inaitwa Spinal Injuries. Anahitaji mahali analazwa, na hapa wana na nafasi ya kitanda ya watoto, wako na ya watu wazima.
Mutwiri alikuwa amelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alikoondoka wiki jana, na alikuwa akitarajiwa kurejea hospitalini tarehe 25 mwezi huu ili kumwezesha daktari kutathmini hali yake.
Bibi yangu angeweza kukaa kwa nyumba, alikaa na mtoto Kenyatta sababu hawezi kujipindua, hawezi kujipea chakula, hawezi kuenda choo.
Wazazi hawa, mmoja akiwa mpishi katika mkahawa na mwingine akiwa ni msusi, wakitueleza kuwa hawajapata amani tangu mkasa kutokea.
Hata mimi kazi siendangi, niko shughuli tu ya huyo mtoto. Siku zile mingi niko safari kwenda Kenyatta. Maisha imekuwa magumu ya kutumia pesa kila siku na pesa ndio hakuna.
Huduma za matibabu katika hospitali ya Kijabe zikiwapa matumaini kwamba mwana wao atapata nafuu, kwani la muhimu kwao ni kumwona akitembea na akitangamana na watoto wenzake. Familia ikisema kuwa wamepata msaada kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kaunti ya Nairobi na kuwa pesa za matibabu zililipwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.